Tunatakiwa sisi wenyewe tujipange. Serikali kama serikali ishatimiza wajibu wake, na kama serikali imetekeleza wajibu wake, na nyinyi mnatakiwa mtekeleze majukumu yenu ipasavyo. Niwahakikishie kwamba vyarahani hivi ambavyo vimetolewa na serikali chini ya Wizara ya Vijana, vyarahani hivi tutavifuatilia kuona kwamba kila ambaye wamepewa vyarahani vinafanyiwa kazi kama maelekezo ya serikali yalivyotoka. Kwa upande wetu sisi wilaya, afisa ushirika upo, lakini afisa maendeleo ya wanawake na watoto upo, mwenyekiti wa baraza la vijana upo, lakini na afisa ambaye unashughulikia maendeleo ya vijana wilaya Micheweni upo. Hii ndio kazi ambayo tunatakiwa tuisimamie. Natoa wito kwenu tuhakikishe kwamba maeneo yetu haya yote ambayo tutavitoa vyarahani hivi yafikwe ili kuona kwamba ufanisi unapatikana. Lazima tuipongeze Wizara ya Vijana kwa kuwapa mafunzo ambayo nyinyi leo mmekuwa wataalamu wa kuweza kuwafundisha wengine. Utaalamu huu utaonekana pale ambapo nyinyi mtafanya vizuri. Na niwaambie tu kwamba kutakuwa na ushindani wa kibiashara. Wale waliokuwa hawajui kushona na wanaojua kushona itakuwa ni vipi? Vitu viwili tofauti. Na nawaomba msibweteke, tuchape kazi. Serikali ina nia safi, na sisi tuseme tu kwamba serikali ya wilaya imejipanga katika kuona kwamba malengo yake yanafikiwa kwa 100%. Serikali ya awamu ya 8 ina nia safi. Serikali ya awamu ya 8 imejipanga kuona kwamba vijana wote wanajisogeza katika ajira. Na ndugu zangu niwaambie kwamba ajira zipo. Sisi wenyewe tu tunahitaji kuona kwamba tunapata taaluma ili kuweza kujiunga kwenye hizo sekta binafsi.